Right, thank you so much kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia kutoka kwa kila mitandao, ikiwa kwamba ni pale Facebook, ikiwa kwamba ni katika eneo lile la YouTube. Kwa wale ambao kidogo mmeweza kuingia katika siku hii ya leo, karibu sana. Kuna baridi nakwambia, kuna baridi ingine hadi hivi sasa ukiniangalia, hata mimi nimevalia hood hapa. I'm very sure hata wale ambao nitahost siku ya leo huenda watavalia hood kwa sababu wengi wao hawana mabibi, so it's high time kwamba uweze kuingia katika eneo hili, ikiwa kwamba uko mbali, wewe jua kwamba uko katika eneo la Gucha Ogembo Television. Tuko pale online, ikiwa kwamba huja subscribe, tafadhali chukua wakati huu hivi sasa ili kwamba uweze kusubscribe ili kwamba tukaweze tukasoma kwa njia ya taratibu. Hii leo kama nilivyokuambia, kuna schedule refu nzuri tena. Sasa hivi tutakuwa tuna host wale ambao ni wanasema wakurugenzi. Unasikia jina ya CEO, mkurugenzi. Sasa kama umesikia jina mkurugenzi, ai, kama unataka soda ingia hapa utapewa. Kama pia ni nyama unataka, CEO yuko hapa atakupea, lakini atakupea wakati amejua location ya business yako iko wapi, na pia akuwekee ili so that pia wewe ubenefit na wao pia wana benefit kwa njia ambayo ni halisi. Karibu sana kwa siku hii ya leo. Naitwa Papa Isaac Lenard. Siwezi kaongea vitu mingi kwa sababu Sunday ikifika ndio tutasema kama tumeokoka ama bado. Lakini leo tunaongelea juu ya technology. Kuna wale wasee wamekuwa wakiniambia like wamekuwa tu wakiangalia technology, wamesikia tu technology na wanaume wako wanaume zao wamekuwa wakiingia tu kwa hiyo technology sana. Yaani mtu ako kwa simu tu hivi anataka kutafuta, eti anataka kwenda Nairobi, eti anatafuta place anatenda alale. So hiyo kitu ndio tutaambiwa leo na wakurugenzi ambao wataingia hivi sasa kwenye studio, na ili kwamba tuweze kujua jua. Na baadaye, by the way, baadaye tutaingia kwa masuala ya spoti kidogo, kuongelea kuhusu spoti ambao zitaweza kucheza siku ya leo, ikiwa kama kuna kikombe cha Carabao. Kwa hivyo endelea kuingia pamoja na sisi as we are going to talk about Tuesday, Technology Tuesday. So hii leo fungua masikio, alafu kuwa karibu na kalamu na kitabu kama mimi hapa nimechanua changu vizuri sana, ambapo ninaanza na kuingisha vice chairman na pia naingisha yule mwingine ambao anaitwa ni Amos, the founder, yani sijui ni founder and the CEO Mko ndani wazito, karibu sana, mko aje?
Tuko salama kabisa.
Salama.
Yes.
Yeah, it's a good evening.
Yes, sure.
And we happy to be here, to be interviewed here so that we can share what we have to our guys outside.
Wow. So sijui kama nyinyi mahali mko bwana. Mvua imenyesha? Mvua imenyesha?
Very cold company. Yeah.
Imenyesha
Actually, mvua haijanyesha but
Kumenyesha ile wanasema inanyesha ile kubeard.
Kabisa.
Lakini si ile ya paka na panya, sijui wanaita paka na panya ama paka na
Nilisikia by the way kuna paka na panya, so
Utatusamea Kiswahili yetu, Kiswahili yetu maybe utaturekebisha.
It rained the cat and oats and the dogs.
And the dogs.
Sijui sasa.
Sawa sawa.
So karibu sana, tungependa tu kuwajua vile mmeingia hapa kidogo tu, mngependa tu, who are you people?
Asante.
Muko nyinyi ni wa wapi? Mnataka nini hapa? Na mnakuja kufanya nini hapa? So that is what people are asking, by the way.
Oh,
Watu wanauliza sana, mnakuja kutafuta nini hapa? Ndio kidogo waelewe, na hawa ni wa wapi, wametoka wapi? So itakuwa ni vizuri tukijiongea. Karibu sana.
Asante. Cyrus, anza.
Sasa mimi naitwa Cyrus Keombe.
Yes.
Mimi ni mwanafunzi katika shule ya Kisii National Polytechnic.
Yes.
Nafanya diploma in Information Technology. Sisi ni wale watu wanasema watu wa kompyuta tu. So niko 25 years old.
Computer.
Sasa leo tuko hapa na product yetu yenye imekuwa kwa market for a while, na sana sana imesaidia youth, naweza sema, 'cause technology kwanza inaanzia na youth ndio wazee wafuate. So tuko na product yetu hapo hivyo leo kama wanateknolojia, inaitwa Finda. Na mimi ni vice chairman kwa hiyo project yetu. Na tunaendelea, tuko hapa hivi tu share kabisa, tujue venye inafanya, venye itawasaidia na venye pia itasaidia Kisii mzima na hata Kenya mzima.
Oh, yes.
Asante.
Haya, tuende kwa mzito. Nilisema huyu ndiye atanunua nyama. Atanunua nyama, atanunua kila kitu, lakini it goes with unataka aje, unataka aje. So tuambie.
Okay. Good. Amos Onyonka, as you can see the name on the screen. I'm Amos Onyonka. I'm the founder, CEO, and chairman of Finda Limited.
Yes.
So yeah, you guys, you may be asking, what's this Finda? Some of you guys within Kisii, you have been hearing about Finda, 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 but not that much. So Finda is an online platform actually. We got a mobile application and we also have a website part of it. And this application, when it's installed in your phone, you can be able to locate anything that you want. Maybe you are in town and you stranded actually, you're confused on where to get. Maybe you just wanted to buy a good laptop, a trusted laptop. You need a cake for your birthday or anniversary and all those. You need a television, electronic shops, we have them. So it's an application actually which helps you locate trusted products near you. Because the first interface of the application, you just search the county where you are in so that it filters all the businesses around you so that you can get the services offered in them very quickly. So with technology, we love technology so much. Personally, I'm a software engineer by profession. I was in the same institution with my friend Cyrus, but nilitangulia kumaliza before yeye bado anaendelea. So after that, we came up with an idea because we both love technology and said, let's come with an idea here so that we can help the society in one, two, three, and so that things can be well. And in the current world, as you know, technology is going to be everything actually. Technology now in this, we call it the information age. Information age, whereby everything is going to run with technology. Without technology, you cannot do anything actually. So we are glad to be here. You can ask the questions. We are here to share what we have, what's Finda in broad. Then we see what to do. Thank you.
Welcome kabisa. Kama watu tuko pale online, watu wetu wa diaspora, hadi ninaongea tu nasikia ni kama kaharufu ka utamu kameingia kwa mdomo, lakini watu wetu wa diaspora, thank you so much kwa watu ambao, by the way, I'm very sure, I'm pretty sure kama mnaendelea kutufuatilia. And these are the CEOs, watu wale ambao mnataka kujua mahali keki iko. Wakati pia sijui kama atatuambia kama kutakuwa na wedding pahali, hiyo location itakuwa inatupeleka mahali hiyo wedding iko. But then, Tutajua kama wedding iko pahali wapi, so that at least ama wakuwe wanatupeanga hiyo list bana, vile watu wamechukua hizo keki, wamechukua keki kutoka mahala fulani, alafu wanatuambia kwa hiyo Finda, kama wewe uko na hiyo app, by the way, kama hauna hiyo app, endelea kutafuta saa hii.
exactly.
So ukipewa hiyo app, at least wakuwe wanakupea returns kwamba kuna keki imechukuliwa pahali na inachukuliwa mahali kama ni birthday. Watu ambao hatupendi kukula lunch ama breakfast kwetu.
Exactly. Well said.
So that at least itakuwa vizuri. Anyway, welcome kabisa and we feel at home. Tuko hapa, at least feel like uko nyumbani. Yaani hatutaki hapo tense. Tunataka tu questions zinakuja hapa na unajua mimi ndio Matiang'i na
Yeah.
So I'll ensure that you are secure.
Tuko ngangari.
Na uko ngangari kabisa bila shida. So you've told us kwamba nyinyi ni kina nani, but then tungependa tu kujua hizi sura nzuri bwana.
Yeah.
Kwanza unajua hamjamaliza bwana. Unajua hamjamaliza. Maybe kama uko na certificate huko kwa nyumba ama haiko, unajua ndio at least ukitembea kwa barabara ndio anasema huyu mtu ako na mind mzuri hivi, si hata mimi nitembea na yeye bwana. Unajua wako wanangoja sana wasikie are you married or not bwana.
So I'll go first.
Yeah. Everything you'll be doing it fast.
Okay. So I'm engaged and yeah, hii pesa Finda inaleta ni kama ikikuja vizuri nitawaita wedding.
Najua ungesema huko engaged. Najua tu hiyo ni siri. Lakini I'm very sure akiingia inbox utasema tu uko engaged. Haya, tuende kwa CEO.
Mkuu.
Okay.
CEO tuambie.
Okay, that's a good question actually. And me, I'm very honest all the time. I don't like lying. I'm not engaged, but there's so many reasons behind this. You see, my busy schedule and all those. Unaelewa? Yeah, I cannot be able to manage some things at some point. Na hiyo huwa inaleta shida. So I'm not engaged and okay, I really don't know if I can be engaged any sooner, but yeah, it's okay. Yeah. That's that simple.
Right. Yani ndio watu wanaita CEO ni watu wako na maneno mbili moja alafu kumalizana yani. So wewe usijali, wewe unaniangalia hapa bwana. Situangalie ushangae. Wewe endelea kufuatilia hii show. Itaisha vizuri na huenda hata tukapata kamchumba kama uko pale ready na unataka mtu ako single na ako busy schedule, wewe hauna story. Wewe ingia hapa, anza application, sema uko na umri ngapi? Uko na umri wa miaka ngapi? Sema unataka eka hiyo nitaweka ikuwe private by the way. That is, I promise itakuwa private. Anyway, kwa wale ambao mnaendelea pia kutufuatilia, just comment over there na pia tuambie unatupata kutoka maeneo gani, share, like and as well tuambie kama hii sauti iko mwa. Ehe. Haya, tuendelee kwa swali lingine. So where are you located with these people, these good people, this good company ambayo inaitwa Finda? Mko located wapi?
Okay, so Finda, what I can say is we don't have a physical place currently.
Oh, yes.
Because you see, with technology, after many, many technology companies, when they start, what they do is just working from home, because technology is something that is online. You can work while working, you can register business while working, you can create an account while in your house, and everything goes on smoothly. So we don't have a physical place currently, but we soon will be having one, because you see, for trust purposes, we need to have somewhere mtu anakuja tu anauliza more information about the application, about the company, what you do, the services you offer, the charges, and all those. So we are not located physically, but online we have our Facebook pages. Anything, if you want to inquire anything, you just get in touch with us. But we promise very soon you'll be visiting us guys in a physical place.
Wow. Sasa physical place itapatikana, at least hizo mambo ya busy schedule itaisha bwana.
Exactly. Ni hivyo kabisa.
So we are on. By the way, just see there. Imagine tumefika hapo, alafu imagine hii show iko tu sawa. Tuko tu. Imagine umeonjesha tu kidogo na unasikia vile tunabambika hapa, tuna smile, smile faces, sijui kama wamekula supper, sijui kama tutawa surprise na supper ama watu surprise na supper.
You are the ones to surprise us, you guys. Ni wageni.
So at the end of it all, mgeni akikuja mwenyeji anapona. So mwenyeji tunapona kwa sababu wageni wameingia kwa hapa. So after that, people would like to know kwamba hii product ilianza kwa sababu nyinyi mmesema kwamba mlianzia pale shuleni. How did it get to start? Mlianza aje? Idea ilikuja aje? Ndio at least mtu aseme kwamba hii idea Idea haikuji kimaembe maembe. Hiyo ndio kitu najua by the way. Haikuji tu kimaembe maembe. Inakuja kiavocado avocado hivi ya githeri.
True.
Kabisa.
Yeah. So Cyrus,
Sijui kama ilikuja mkiwa chini ya mti, kuliko hapa.
So the idea The idea imeanza wakati wa corona. Unaona?
Oh yes.
Wakati wa corona people were on lockdown, people were like walikuwa na ile ugumu wa kuenda kutafuta product physically kwa maduka, supermarkets and whatever, ili wanunue.
Oh yes.
And in so doing, wenye walikuwa wanafanya hivyo, they usually had a lot of contact na watu wengine. So we sat down one day, tukasema, what can we do to help this situation? Unaona?
Oh, yes.
What can we do to better our Kenya? Unaona? So tukakaa chini. I remember tulikaa a place huwa tukipita huko, we are like, this is where the idea started from. Every time we pass there, this is where the idea started from. So tukafikiria and tukaanza sasa this project. And it has been a while. Before ianze, before we launch it, it took a few months because lazima tunge refine ili ikae user friendly. So we tried and refined it, and after a lot of talks and a lot of meetings, we came up with the perfect idea, and which is now the Finda we are talking about right now.
You came with the perfect idea. When was this one? Unajua tunataka kujua when was this? Ilikuwa lini ndio tusikie unajua tunataka watu waelewe ilikuwa lini. Unajua hata naweza pata ilikuwa ni birthday yangu. Hata mimi nijue bwana, niseme Finda was, ilikuwa launched wakati ilizaliwa. Tell us as CEO. Sasa CEO tumekuja kwako, at least pia wewe tuongeleshe. Usilale.
Okay. Yeah, so we even remember the date, the time, the hour, the minute, the second, and even the millisecond when Finda started.
Wewe. Hey, wacha niketi vizuri.
So it was on 14th September 2020. 14th September 2020. Actually, we carried out our second anniversary last year, which was 2022, in that particular day, 14th September. So it was on 14th September 2020 when Corona was at its peak. Then hiyo ndio ile time watu walikuwa wameanza kufunguliwa, kuambiwa sasa unafika town 20 minutes unarudi mbio so that msicrowd tao. Then after that, sasa hiyo ndio time yenye I got to meet my friend Cyrus. Nikamwambia I got some idea here yenye if we start during this time itasaidia watu sana. Then we sat at the place yenye amewambia, ilikuwa around saa 9 hivi. Then I explained everything about the idea, how we plan to do it, how we can make it stay on the move, nini nini, the baby steps, registering the company, registering the business, so that tusifike huko mbele then tupate kuna something that is barring us. Then after explaining the whole idea, we started. The first thing I can remember we did, we went to our institution and we got some letter which was to permit us, so that you see when something is starting, people may be thinking that who are these? Are these conmen? What are these guys doing, taking our business information? So we had a very good note explaining that we are students from Kisii National Polytechnic looking for business, registering inside the Finda project actually.
Yes.
Yeah.
So that is how it so mbaya sasa haikuwa birthday yangu. Lakini mtu mwenye ulizaliwa 14th. Ah, wewe. Wewe
Kama ulizaliwa 14th, next this year actually, you come and we celebrate together. Tuingishe hiyo birthday yako kwa anniversary yetu.
Asipige budget ya keki.
Unakuja na keki yako pia sisi tukule yetu. Ama atapata Finda.
Keki tutamhesabu akisha kutuambia mapema, then tutaongeza hiyo cake step moja above.
Oh, yes. By the way, sasa imefika pale tunasonga sasa. Tunataka tusonge sasa.
Imefika kwa ile wakati tunataka tujue. By the way, mtu unaposonga na kidole kimoja unaweza vunjika. Na hiki kidole kinahitaji vikue viwili, vitatu, vinne ndio vifanye kazi vizuri. So tunataka tu tuelewe hawa ambao kidogo waliwashika mkono. You know, obviously najua wakati hiyo, najua na nikikuwa maisha ya campus kwa wakati mwingine nilikuwanga broke bwana. Sasa mlikuwa broke alafu mkakuwa na idea mkaanza kuwa successful aje?
Okay. What I can say is it's a journey. Ni just spending sleepless nights, giving it all. Yeah, sacrificing yourself. It's not an easy journey, actually, as I can say. Ni safari, as I can tell you, because this is something yenye when it started, making the application alone took us like some 6 months. Na it needed patience from us. Unajua, you cannot be building something for 6 months, bado haijaanza kuleta matokeo and you just go on making it. Ni rahisi sana most of us kukufa moyo. So we have been working on it. Okay, after we started the project, there's a lady who joined us. There's a lady called Winnie Karen, joined us, and she's the one who used to give us motivation, like, you know, we are about to start, we are about to launch this thing. It's a journey, but we will just keep moving because fruits at long last, fruits will come. So with that motivation, we just kept on, kept on, kept on. And okay, from your question, like, mwenye alitushika mkono, actually, we are the guys wenye who initiated this thing and made it to reach where it is. We had nothing like a sponsor, nini, somebody who used to give us money. Kama ni pesa ya server, we used to contribute as we go on. Ikitosha, we just pay the server because you see the information in the application needs a lot of money to be hosted online. And with that, so we have been painstakingly working on the project alone, giving money from our pockets, everything from our pockets, our energy, our time, so that we can also make it stay on the move and help the society. And we believe in, as we help the society, now that's when we also start helping ourselves. We don't put ourselves forward first. We put the society forward because with technology is about solving problems. Now, after we have solved the problem and everybody has just agreed that, hey, this problem solved, that's when we now start looking how should we also start getting something small so that we can keep the project on the move and also sustain ourselves.
Sairo, Nasikia a lady sijui alikuwa na melanin namna gani.
yeah.
Yeye alikusaidia aje kwa hiyo advice yake?
Sasa kwa hii project, you know, women, the way we work na the way women work, it's something different. And we always say that women are motivation to us to work more. So, And yeah.
yeah, sure. Wanakuwa kama chumvi ya ulimwengu.
Kuna ile yenye mmekaa wanaume wawili, mna work on something and you are like, "Guy, why am I sitting with this guy for 3 hours working on something? I need a lady here." Unajua? So that encouragement, like, ako some other things anaweza fanya, maybe ka, you know, women and marketing, and analeta ideas za marketing, and eventually kuna hiyo ya hiyo kapesa tunachangisha, no. So she really helped us na bado ako, and she's anaendelea kutusaidia sana. And I cannot, siwezi acha kumu acknowledge sana because she really did a good job. And ni vizuri ni mention yeye ni instructor kwa gym, so if you want to get fit, unaweza enda pale gym, you get fit.
Tumeanza PR. So kuna wakati mlikuwa mnakasirika, anaimba imba kawimbo, ile kawimbo ka "Usichoke, Muendelee kufanya kazi.
Kabisa. They know, women know how to survive actually. Hawezi kufa moyo haraka. Yeah.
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 So actually, kama yeah, if there is a certain joto pale, lakini tutakuja. Yeah, hai, hai, hey. Ya joto bwana imekuwa mingi kwa mwili. So naona kuna mtu hapa, by the way. Let me just read this SMS. Anaitwa Bonga na Boni. Anasema kama I can see Amo. Amo, umeona hapo na Bonga na Boni. Sijui ni Bonga na Boni.
Oh yeah. Boni, I can know the guy.
Oh yes. Amesema kwamba I can see Amo. Thank you so much. Hiyo ujumbe imefika kabisa. Tunaendelea kusoma. Sasa kuna kitu hapa. Sasa wakati mlianza, enyewe mmepigana vita, ni kama ile kupigana vita, lakini unajua kuna kitu inakuanga like, kuna sabuni ya roho inakuanga ni pesa. Sasa hiyo pesa imeanza kuingia ama ni aje?
Ah, okay. So like I have said, okay, pesa, we believe in getting something through first, like making something work and convince the brains that it has really worked. And that's when the money will start coming. You see, you cannot bring a product into the market and you just start telling guys that you need to pay for this na hawajaona matunda yao. Yeah, so pesa inaingia, but not that much. And the little yenye inaingia, we use it to sustain ourselves and also grow our company so that in the coming days it will also help many people, many guys. You see, haijafika, the product yenyewe haijafika actually, as I can say.
Oh, yes.
And the thing with softwares and these technology things, you know, is about improvement day in, day out. So the little money that we're getting, we're using it to improve the application, doing 1, 2, 3, so that we can put it on the right stage to convince the society that this thing has really helped us and it will be helping us. And that's when now we start offering the, what I can say as jobs, as you can see. Yeah, so many of you may be asking about jobs. Right now, we're just making the groundwork ikae vizuri kabisa, the foundation, unajua ni ya muhimu sana, so that in the few months coming, it will be in a very good position to now sustain itself, to offer jobs and all those. Yeah.
So according na production yako, unaona ni kama mnahitaji nini? So umesema about convincing the customer, number two, about what? Other than convincing the customer, ni kitu kipi tena mnahitaji? Unajua, ongea hapa, Simba anaweza kuwa anakuangalia pale. There is somebody anakuangalia pale. He needs to hear your mind. Hata ku exhaust your mind, by the way. Mwambie, "This is what I need, by the way." Kuna waheshimiwa.
So what I mean by saying that is that, you see, we need a lot of marketing also of the application. It's a good platform, it's a good application, but people haven't gotten to know it. Watu hawajaijua vizuri, but this is something yenye ukiwa kwa nyumba yako, you can just see a list of cake baking shops within Kisii. You just contact them immediately, ask the price, know where they are located, see their services and products. You can call them, ask the price, so that what you do, hakuna haja ya kwenda tao kuuliza uliza, "Where can I get a trusted shop yenye nanunua keki ama laptop nini?" You just go, because mshaongea na mtu, you just go pick the cake and go back to the house. You see how time saving it is. So what we need here is a good marketing, and marketing does not come easily. We must invest in marketing. So right now, the problem that we have is if someone can help us get the application through, because it's a good application. It's not a malicious application. It's a good application, which we started with a good aim of making the society access everything from the comfort of anywhere they are, from your office, from your house, and all that. Yeah.
Wow.
Yeah.
Amazing. Hiyo sasa nimeshika sasa. Na ndio nimeanza kushiba. Nimeanza kushiba.
So hii ni kumaanisha hata mimi nikiingia kwa hiyo saga ya kutembea tembea kupiga kiatu, nawaambia unajua kuna kitu inaitwa Finda hapa. Alafu ukipata hiyo Finda, alafu unajua unapata hii kitu, unajua unapata kama na jeki. By the way, improve that. Anyway, hatutaki kuimprove kama hatujapata pesa bwana. We will improve when we have seen money. So far ni kina nani wanakula pesa zenu bwana? Ni kina nani wanakula pesa zenu saa hiyo umeanza kukula? Mmeajiri watu wangapi so far?
As in who, the guys who, okay, come up again.
Unajua kuna watu ambao wanasema mimi na boss asiponipea mshahara hii wiki, mimi naenda, kwani iko nini? Kuna watu ambao wanawategemea. There are some people wanawategemea.
Oh, like the employees, you mean?
Yes.
Okay, what I can say right now is that hatujakuwa na ile tunasema Finda haijaingia in the 500 Fortune companies, like bado hatujaanza kuemploy watu actually, and that's what I said, that we aiming to start very soon because we also need to create employment opportunities, being one of our visions and objectives, as I can say. So right now we're just working as a team. Unajua kuna ile you come together, you work as a team, envisioning for something better ahead. So unaelewa?
Yes.
Yeah. You come together, you work as a team, then after some time, you know things will get well. That's when now you start sharing what you get. Yeah.
Oh yes. Good. Sasa mimi hapa nimeanza kushika. Naona ni kama nitakuja kuuliza kuona nitawauliza hii kitu, hata mimi nitaanza yangu niseme papa. Lakini sasa unajua hii kusema papa itanisumbua kwa sababu kama sina pesa na nyinyi mlihustle. Ai. So afadhali ni support yeye. So tukienda hapa chini, kuna mahali ambapo inasema about ukiangalia tu hii company yenu, what are the estimation tu ukipiga picha unasemanga Mungu enyewe nikiangalia in the next 10 years tutakuwa mahali fulani. What are the estimation about where will be this company, where will this Finda be at? Yani Finda itakuwa wapi in the next 10 years?
Okay, we got a very, very, very big vision with us, a very big one actually. We're planning even to go international. And okay, for the purposes of employment creation, you see, you need to create a wider scope so that you can be, your revenue will be sustaining so many guys who depend on you.
Yes.
So we have a very big vision. In the next 10 years, actually, hata umeenda mbali, in the next 5 years, we're planning to cover the entire country. That is, right now we dealing with Kisii alone because we were physically in Kisii, and that's where we go to start a project. That's where we meet physically with business owners and all those, so that we can register the businesses, so that we can bring them near to the society. So in the next 5 years, we really want to be a unicorn. Like, we want to be outstanding in a way that we help the society, we help the businesses, we help the economy, we help the youths with employment, jobs, and all those. So we have a good vision with us. Guys should believe in us. We push this thing together because you cannot make it alone. We push this thing together. Then as it will start yielding fruits, we also enjoy it together. Yeah.
So nikiingia kwa Sairo, Sairo umenyamaza sana bwana. How are you going to assist the boss ili kwamba mfikie haya malengo?
The second in command.
How are you going? Ndio wanasema lazima usonge na bibi yako, lakini sasa hapa ni bibi ya kazi. So how, malengo yako ni yapi? Utasaidia boss aje so that mfikie pahali?
You know, as my boss has said, the biggest thing right now ni marketing. And there are a lot of ways to market a platform ifike better heights. Kuna maybe hata tunaweza tafuta magazine Standard, they put our logo there. We can make a big billboard, tuweke pale Daraja Mbili. We can, yeah, There's a lot of ways we can do, but for me, the best I can do to make sure we are tunasonga vizuri ni ku market online, online marketing, which we are on doing. We make good designs of posters, flyers, and we post across all social media accounts, including our personal ones, so that watu wanaweza endelea kujua there is something called Finda. Then we have videos, short videos explaining how the app works and how you can, people need to see how somebody else is doing it so that they can waendelee kuzoea pia wao kufanya hivyo. So those videos, we make them and we post them online and yeah, even our YouTube account. In short, we have accounts across all social media platforms where we do our online marketing and najua tunaifanya vizuri sana. The only thing now we want, kama kuna mtu anaweza tusaidia, okay, we can. Tumejitest and we can, but if somebody really wants to help us, akitusaidia tu the marketing hiyo yenye una brand maybe 1,000 shirts and you supply them all over, you give maybe your guys when you're gonna businesses in Finda, we'll appreciate. But again, for me, najua we have done a lot. Ni kama somebody was asking us, I remember CEO was there. Somebody asked us, "How much will you sell Finda?" And we told him, "Bwana, it's not that okay, we can, but the amount of time we have put into that platform, it might be very expensive to handle."
Yes.
So yeah.
It is actually, yeah, sure.
Yeah, so that's how much we value this our project, and we really know it's going to help the society and it's going to help us as youths
Oh yes.
To keep up with other developing countries and developed countries out there who are like wanapenda technology. Yeah.
Actually, this is something for the society. This is not our thing, as I can say. This is something for the society. We just want to move together as a society. Yeah.
Hey, bana. I wish ningekuwa nakoa hapa. Ningewapea haki. Hey, this thing is so sweet, bwana. This thing is so sweet. I'm not ready to quit. I'm not. Hey, hey, hey. So as we move on, by the way. So tumesema like, hey, bana, kama mmesema 5 years. I wish I will be there too. I will be there after 5 years kama nitakuwa hapa. Ah, interview lazima tutafanya. Hata mimi mtanipeleka States, bwana.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Hiyo lazima kabisa.
Hiyo lift na mimi nipande, bwana. Hatuwezi tukaachana hivi. Eh, bwana, hapana. So now we are in that world ambayo sahi at least kila msee anaangalia like, ah, bana, unajua umekuwa ukisikia watu wakisema, "Ah, CBC imetusumbua, CBC imetusumbua." Unajua sasa wazazi vile wanapiga kelele, CBC inatumia pesa mingi. Of course inatumia. Sasa CBC imetusumbua, hata itolewe. Unajua uliona hata pia wakati wa elections kuna wale wanasema, "Ah, CBC tunaondoa," lakini saa hii unaona government imesema, "We are going to work with the CBC, you like it or you not."
Yeah.
So with you, I know you have this mentality about the CBC, and CBC is going to support in some way. So are you in support with CBC, and do you think itasaidia kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia?
Okay, so actually, myself, I support the CBC thing because that's a good thing actually. With so saying, where we are heading as Kenya, and as you know, Kenya is rated number 3, if not 2, in terms of technology development in Africa. Yeah, number 1 being Nigeria, South Africa, and then Kenya. So what I can say about the CBC thing is, through CBC, children will get access to computers very early.
Yes.
Early stage. Sio kama sisi, the first time I saw a computer was after high school. Yeah. So you can see after high school, that's when I saw the first computer. But I managed to maneuver and come up to be something at least you can see and admire. What about if you get an early access to computers at 7 years old? That will be very nice of it, so that we can grow technologically, so that we can grow all round with these technical things and move forward together.
Yes.
So tusikuwe na ile technology gap, like technology divide. There are those guys who know much about technology, and there are those who really are very, very, very low in terms of information, how technology works. So with the CBC thing, I encourage it, and I think let's just push it so that our children can get to understand these things at an early stage, and also technology, because we have been in the agricultural evolution. We came to in ile wakati watu walikuwa na ng'ombe. Ukiwa na ng'ombe 200, mbuzi 500, you are respected in the community. Like you have a lot of assets. You have a big land, a big acre of land. Then after agricultural age, we came to industrial age. This is the time when usipoenda shule, usome upite, you are nothing in the society. Like mzazi lazima akwambie, nataka ukae daktari, I want you to be a teacher and all those things. Then now we are in the information age. Actually, information age imeingia tu 10 years ago. And that's why kuna hizi vitu za unemployment cases, because kuna hiyo sasa transition. Anytime kuna transition, there must be an effect from the society. Sasa we have been having a lot of unemployment cases because sasa people are not learning to become neurosurgeons, people are not learning to become teachers, doctors. Any information you need, you can just get it online, read it, become an expert, and take that task. That's what I can say. Yeah. So in this information age, I just encourage guys to just be more conversant with technology, with information, so that we can move the country and the world better forward in a technological way. Yeah, so that's what I can say. Maybe we can also hear from my friend Cyrus.
Cyrus, in that your boss, najua uweze kuwa hakuna deputy ambaye kuwa opposite. Hakuna bwana. Hamwezi elewana bwana, hamwezi.
Hamwezi.
Hamwezi. So lazima muelewane ndio at least tuseme.
For me, for me, CBC is a good system. Me personally, I find it to be interesting because I didn't mention that we learned the same high school, by the way. You know me very well. I did computer since Form 1, and I know how good this information age will help a lot of people. I used to go to the computer lab and take soft copy notes. Actually, sikuwa na textbook. I used to go to the computer lab, download a copy of biology, and nasoma ama something on YouTube. Then it helps me to maneuver other things zenye hata kwa textbook you will take a whole day to
Hujawaambia ulipata A plain comp, A plain.
So Yeah, A plain material, man.
Kabisa.
Singetoka bure. So yeah, I managed to have an A plain.
Too bad our school right now is a girls' school, but
Bana.
it was a good school.
So huwezi sema ulisoma Suneka anymore, sasa ni girls.
But then, so it's too bad, but ilikuwa shule mzuri and it helped me maybe like computer more. So CBC is a very nice system of learning. I've been seeing how students are learning. Even counting numbers is interesting. People are counting numbers as they walk. At least they know they are making a step. One, two, three step. Imagine our time you are unaandikiwa kwa kitabu one, then a space and two and three. So you are supposed to figure out which number is here na hujawahi tembea step ujue it's two. So I'm liking how practical it's getting and how students are enjoying to go to school. Student anaweza amka asubuhi aende shule akijua leo tunapika kuku, tunafunzwa kupika kuku. So I love to go to school, tuchinje hiyo kuku, tupike, Tukule and tukikuja nyumbani tuko sawa, unaona?
Kule.
So it's making the students also go to school. Sahii hata whatever we have used kwa hii system yetu, I can say 40% was learned at school and the rest tumejifunza hapa nje practically and looking at other people, what they do and yeah, getting new ideas on yeah, the information we want it to appear there. So mi nasema ni vizuri sana hii CBC ililetwa, hata kama parents are crying it's very expensive. Education is supposed to be expensive, I'm sorry to say, because without education, mimi I know of guys wenye anasema, "Bwana, mimi sitaki kusoma, mi niko sawa." But usiposoma, like ukisoma, as I have said, 40% of it will help you somewhere, but hiyo ingine ni wewe ujitafutie, unaona? So if you learn, maybe ujue Kizungu, ujue Kiswahili, ujue hesabu, unaweza uza mboga hapo barabarani na upewe, ujue kurudisha change na kila kitu, you see? Unaweza endesha bodaboda, but at the same time you have to calculate how much money utapewa, utarudisha ngapi, na at the end of the day kama unarudisha kwa loan, unajua umerudisha hii, umepata hii profit, umeweka mafuta hii. So that is why we say education is good. And imagine if education yetu ya kitambo ni mzuri that way, imagine now practical education venye itakuwa.
Oh yes.
Kama ni pikipiki, I think wata introduce
You can just make one.
So, I'm hoping CBC we are waiting to see our candidates wa next time. In short, ikishaisha hadi ifike high school kuna CBC nini nini, tujue how they come out, the products. But I'm sure the products zitakuja zitakuwa accepted to the society.
There must be a difference.
Yeah, sure. So still on that, kwa sababu nataka umalizie kwa so that tukifika kwa CEO amalize kwa ground, ndio niwape nafasi ya kusalimia hata wao watu mmesema mko engaged, wao watu mnapenda. So kabla sijaenda kwa hiyo swali, ninaona hapa kuna SMS, anaitwa Teresia Kombuka, anasema kwamba Gucha Ogembo, mko juu sana, hiyo mjadala iko sawa kabisa, iko mng'aa, nakwambia. Haya, so still on you Cyrus, tunataka tu tuambie because hapa nitawaambia kila mtu mahali ataongelea. What will you just tell Cyrus, what will you tell that youth ambaye ako pale nje about self-employment, the importance of self-employment?
Please repeat.
Najua kuna kijana mwenye ameng'edhe huko nje anasema mimi lazima serikali nipee kazi. Mimi lazima ningoje kazi ikuje.
What can you advise them about the siri? Yaani hiyo siri iko katika kwa story ya self-employment now?
Now, siri ya kwanza, and nimeirealize wakati tumejiemploy peke yetu na hii Finda, siri ya kwanza, hakuna mtu atakwambia unatoka saa ngapi kazi ama unaingia saa ngapi kazi. If you like, unaweza ingia saa 10, utoke saa 11 ya jioni, saa 10 jioni, saa 11 jioni. It's your job. Unaweza ingia asubuhi, utoke hata saa 6 usiku, because it's your job, unajua. And wewe ndio unajua what you are getting, and kama uko mgonjwa, you are not supposed to write a letter kusema niko mgonjwa. It's your job, unaona? So the freedom of doing work iko juu sana kwa self-employment. So I can advise anybody mwenye ako huko nje, ako jobless na anasema, "Ah, acha ningoje serikali ilist hizo kazi kwa gazeti." Utangoja sana. So another thing with the self-employment, and Amos can bear witness with me. We have many friends wenye wako self-employed, and a few wenye wako employed na government, they really look stressed. They really look stressed. Those guys, they do a lot of work na wanajua they will be paid somehow less amount than what you are doing. Like kama umeprintia mtu something na umecharge 10 bob, utajua mwenyewe atachukua kitu kaa 7 shillings. So you'll be like, "Sasa nimepata 3 bob." Unaona? But if it's your work, hiyo 10 bob yote ni yako. Unatoa maybe 1 bob for the paper. Unaona? Kama umetypia mtu something, na maybe ni 30 bob a page, mwenyewe atachukua around hata 20 shillings. So like, you'll be remaining na 20, na 10 bob, which you could have gathered all ungeji self-employed. Yeah. And the people always say that it's expensive kuanza business. But like us, we started from nothing. Unajua, we sat down. Actually, my CEO always tells me, idea, just an idea is 70% of the work. 70% of making something possible. So if you just have an idea, hata kama ni kuuza nini, if you just have it, uiandike chini vizuri, you are good to go. Utaweza anza biz na iwork vizuri sana. So
great, Sairo. Umeongelea hiyo. Endelea, endelea.
Let them not think that it's very expensive to start a business. Venye my CEO amesema hapo, we started from nothing and right now we are somewhere. Unaona? Yes. We are a multi-million application right now. We won't accept anything below some million. We won't. So it's that, like, lazima ujikaze, unaona?
Oh, yes.
Lazima ujinyime, lazima ukae chini pia uangalie the possibilities. Unajua kuna some people wanaweza anza biz to impress somebody. You know, like maybe you are impressing a parent, unamwambia niko na kitu hapa, nashikilia hivi, that's why sikuji ushago. Hiyo itafail. But if you have something na it's there out of your love, unaona? Yes. Mapenzi ya kitu unafanya. Like my CEO loves a lot of coding. Hey, that guy, this guy. Huyu jamaa hata mkikaa hivi ashaanza kukuambia tu coding. So it's from that love ya coding that has made us reach here, unajua.
Oh, yes.
Ameendelea kupenda Kazi yake ameendelea kuifanya, and yeah, we are here. That's self employment. Hakuna mtu amempea kazi.
Yes, thank you so much, Sairo. Sairo, thank you so much. Amos, sasa the CEO, crown on this.
Yes.
You know how you need to create that idea creation. So tell somebody mwenye amelalia hiyo idea ako nayo bwana, mwambie vile ulianza, vile usukuma na umpe advice.
Okay, first things first, opportunities are all over, as I can say.
Yes.
Opportunities are all over. Only that we just need maybe a hand to hold you or something. So what I will just tell my friends outside here is that now that we are having so many problems, not only in Kenya but in the world, joblessness being one of them, why can't you just come up and create something? Because not everybody can create a company, you see.
Yes.
Not everybody can come out as a unicorn and do something outstanding. Now, if everybody creates a company, who will employ the other? So that's why we're saying, let's go to school, get the skills. Others will be employed, others will be, we create companies that they will employ the rest, so that we can also work mutually in that way. So if you want to, okay, going back to the question that what I can tell you is, if you have a skill, don't just sleep on it. Come out, just start. You actually don't need money to start something. Hiyo ndio kitu watu wengi huwa wana confuse. Like you ask somebody, you have an idea, what do you want to do? Mtu anaanza kukwambia, "Hey, I need capital to start this business." Actually, starting a business does not need capital. What it needs is patience. Very key. Patience and passion. If you are passionate about something, you love something, you can do it even without anybody paying you. You see, you can work all day, all night, because you know you really love this thing. Then, plus the patience, as I said, you love doing something. Maybe you love dancing, and you have patience that one day, one time, your dancing will pay you. So it's a matter of going out there, selling a brand so that people can know, hey, this guy knows how to dance. Let me invite him or her to my event so that they can entertain visitors. So patience and passion is the key thing here. You have to be patient on something. You don't need capital to be successful.
To start.
Yeah, you don't need capital. So what I can tell you is to just wake up and learn a skill. If you don't have a skill, then there's something that you can do so that we can together do something and help each other mutually. Yeah. Passion, patience are the key things.
Passion, patience. Ay, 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 ay. Imefika pahali tunasema breathe in, breathe out. Najua Saira kuwa na miss ile class ya rugby.
Yeah, number one.
Anyway, thank you so much wazito, nimefurahi kuwa na ninyi sana leo. Hey, lakini tungekuwa na hii show ingeisha hadi usiku, hadi kesho usiku tena. But then wanasemanga kilicho na mwanzo obviously lazima kiwe na tamati yake bwana.
Yeah, kabisa.
So we are happy. Sijui kama unajua after being happy sasa tunataka to express our anxiety, tuambie wale watu wanatusikiza. Unajua wewe nimekusalimia, wewe nimekusalimia. Hebu wataje bana kwa majina. Majina tuanze pale chini, anaitwa Cyrus. Salimia watu.
Mi nitaanza na my queen Damaris, whenever she is. Big up.
Wow. Wacha ni note down Damaris. Hey. Ninaandika chini, niko serious, kalamu iko hapa.
Yeah, nimemsalimia sana.
Yes.
Then I'll greet my big bro Job. And yeah, he's one of the good guys mwenye ametusaidia na Finda pia. Ametusaidia with good advice and yeah, ametumove hata alikuwa wa anniversary and he really shared good ideas with us that time. Alafu my parents pale nawasalimia, unajua sijawaita parents na majina, lakini Daniel and Belia, I greet you.
For the very first time. Oh yes.
For the very first time, sibling Terry, Ezekiel, nawasalimia sana pale.
Wow.
Na my friends Winnie Karen, lazima tumkumbuke because she's one of the girls mwenye ametupush hadi mahali tuko. Tumsalimia sana. And yeah, my landlord, nifungie mlango.
That is real comedy. Landlord.
My landlord bana, angoje ni January.
Yeah.
So yeah.
Right, tuende kwake CEO. Tuambie maneno. Mwambie huyu we application hazijafanya by the way. Application naona ni we kesho nitakuja nitakwambia. Oh yes.
Okay, so I say shout out to my team members, Finda yote. I just say thank you so much for the work and I say hi. Going to my lovely sisters and brothers, if you're watching or if you watch later, know that I just mentioned doing this. Big shout out to you. Then my parents also, you'll be watching this soon also. A big shout out to you. I say hi to Moritech Computers, one of our business partners, a very good computer dealers in Kisii. If you want a trusted computer, you just visit the guy. Shout out to Frank, the owner Villa Valentino Cake House, situated at Ouru Complex, one of the Finders partners also. We have been working together. If you want a cake, actually, a birthday cake, anniversary cake, just visit the Villa Valentino Cake House. Big shout out to all other businesses in the Finda platform. Actually, you can download the Finda app from Play Store, then get to browse out through the services. You can just inquire even the prices before you go purchasing a product. It's a very easy to use. No need to log in. Just a free thing. You just download the application, search the account, then get the services, then you pick what you want. Then a big shout out to my friends. I can say as Beryl, Gloria, and I can say Bonnie. Yeah, and all those other friends. Big shout out to you guys, and let's push this thing. This is our thing. This is something that will help us, and I'm so much grateful for you guys. Thank you.
Wow. Sairo.
Yes.
Tena ile high school yetu tutaenda namna gani bwana? Ile ya high school. I can't be ashamed by the tulisoma na Sairo, lakini mimi macho ikaanza kunisumbua hivi, nikasema afadhali niende journalism. Mimi siwezi enda computer juu computer naiona once na ninaendaga kulala.
Ungekuwa na
Sairo anaweza testify akwambie macho yangu bwana yalikuwa yanasumbua, nilikuwa ninalala kwa klasi ya kompyuta yote, hakuna kitu nilifanya.
Hata nilishangaa, how do you read the news? How do you read the news?
Ile unajua nasoma hiyo time nikiendaga. Unajua ile nilikuwa napenda kuwa kwa kompyuta bana. Nilikuwa sikumbuki tukichoma classes.
Pale ndani.
Anyway, thank you so much, bros. I'm happy to have you. Na wale wote ambao by the way you are watching right now, may God bless you and thank you so much for being there to support us. Kama huja subscribe kwa channel yetu ya Gucha Ogembo TV, you're welcome. Ingia pale katika upande wako wa kulia juu, unaona tu hiyo rangi inasema subscribe, iko red. Ukishaguza huko imegeuka imekuwa kijivu. Bana, tusaidie tusonge, na tupande vizuri. Hata leo CEO najua huenda unaangalia hapa na huja subscribe, eh?
Mimi nimesubscribe. Mimi nimesubscribe.
Ensure you've done that and you will be happy, by the way.
Yeah, true.
Na mimi by then nimeona ni kwamba mlisema mnatengenezeanga mtu kwa kiti, si hata mimi bwana mnisurprise. Mnitengenezea fine hivi hata mimi ni wa market. Unaona mimi as long as mmesema
Kabisa.
We'll consider that. We will have to.
Okay.
We have to.
Right, thank you so much.
Consider.
May God bless you. Na mkilala bana, mlale kama nyinyi. Msilale kama wengine, mkalale hata kama nyinyi. So thank you so much na Mungu awabariki. It was lovely to have you in our studio and may God bless you so much.
Thank you so much. We're grateful for you guys as Ogembo Television. We thank you so much for what you're doing, and we wish you well in your future endeavors.
Yeah, very soon tunakuja kwa hiyo sometimes yenu. Watu mnakuwa kwa hiyo decoder, tutakuja very soon. Hatuko mbali, tunakuja.
Kabisa, kabisa. That's what we want.
By the way, Tunakuja. We launch this studio na tukilaunch hivi, tutakuwa tunakuletea mambo kem kem.
Very nice. Very nice.
From here and my lovely guests from the studio, we wish you a blessed night and goodbye. By the way, kwanza before niende pale, predictions. Leo kuna Carabao, kuna Manchester inacheza na Charlton Wanderers. Ni gani? Wewe uko kwa gani, Amos?
Ni umesema ni timu gani?
Manchester United versus Charlton Wanderers.
Always, always I'm a Manchester United fan.
There we go. Sairo?
Sasa mimi, okay, I'm a rugby player and a fan, but for today I'll be at Man U. Manchester United.
I thought kuna mtu angesema Chelsea hapa. Najua.
Hiyo
Sairo anapendanga blue. Sairo anapendanga blue, huenda angesema tu ni. Anyway, tuache. Hiyo ni ya nimeattend. Goodbye and have a lovely night, brothers. God bless you.
Thank you so much.
Thank you, thank you, thank you.
All right.
So,
Tumalize hiyo show. Goodbye, goodbye, goodbye.